Mwalimu wa neno la Mungu huko Kenya,
Hapana, hapana, siko Kenya, ninaangalia hapo nije hapo.
Kwa kina Ibrahim Tiani ama Tichani.
Yes, Ibrahim Antishani.
Ndiyo.
Yes, tumeona kuna ziara ya bwana Ibrahim Traore na tumeona na shangwe kweli kweli kapokelewa hapo Niger hapo.
Ndiyo.
Sasa tulitaka kujua kwa sababu najua baadhi ya mambo, lakini nikasema ngoja niende kwa mwalimu wa wachambuzi ajaribu kutuambia hasa hasa ni nini hasa kilichomfanya Ibrahim Traore atoke Burkina Faso kuenda pale, kwa sababu unajua hawa miamba ndo Afrika hii wanaitingisha. Sasa naomba kujua labda kidogo hapo.
Unasema amepokelewa kwa shangwe kweli kweli.
Kwa shangwe sio kidogo.
Mwakilembe, samahani kidogo, hebu tujulishe Traore miezi miwili nyuma jambo gani kubwa alifanya kwenye upande wa kilimo pale Burkina Faso pale?
Pale Burkina Faso Traore alinunua matrekta kama 400 hivi, alafu akanunua pikipiki 714.
Ndiyo. Ndiyo.
Akanunua water pump 710, alafu akanunua pawatila 239 kwa ajili ya kubusti sekta ya kilimo.
Ndiyo.
Na wanasema kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 sasa ndio baada ya Thomas Sankara kuondokaga, ndio kwa mara ya kwanza Burkina Faso ikawa imezalisha chakula chake ngano.
Ndiyo.
Nafikiri ile walipokutana kule Urusi na viongozi wa Afrika na Vladimir Putin, aliwaambia limeni chakula chenu, kwa sababu ukiwa na chakula mtu hawezi akakunyanyasa. Kwa hiyo nadhani katika watu walioshika ule wosia wa Vladimir Putin basi alikuwa ni Ibrahim Traore.
Limeni chakula chenu wenyewe muweze kuwalisha watu wenu wenyewe.
Ndiyo. Uh-huh.
Na kauli hii alizungumza na mtu mmoja tarehe 25 mwezi wa 5 1963 Addis Ababa, Ethiopia.
Mm.
Namzungumzia Osagyefo Kwame Nkrumah. Hata Thomas Noel Isidore Sankara yeye mwenyewe alikuwa anafuata falsafa za kina Osagyefo Kwame Nkrumah, falsafa za kina Julius Kambarage Nyerere, falsafa za kina Kenneth Kaunda, falsafa za kina Frantz Fanon, falsafa za viongozi mbalimbali, David Dacko, falsafa za kina Sylvanus Olympio, falsafa za kina Haile Selassie.
Mm. Mhm.
Lakini kipindi ambapo yamehudhuria mataifa 32 Addis Ababa Ethiopia kujadili mustakabali na hatima ya bara la Afrika, ndipo hotuba ambayo haijawahi kuchoka, hotuba ambayo inaendelea kuishi na hotuba ambayo kiongozi yoyote ambaye sasa hivi mwenye kutaka mabadiliko basi akaitafuta hotuba ambayo alihutubia Osagyefo Kwame Nkrumah 63 Addis Ababa Ethiopia, inayosema ya kwamba Africa must unite or perish.
Mhm.
Ni moja ya hotuba ambayo ni ngumu kidogo, lakini ni nzuri. Ndio hotuba ambayo amekuwa akirudia sana Muammar Colonel Gaddafi, na amekuwa akiishi hotuba ile na kufanya kazi kabisa. Ndio hotuba ambayo wamerudia viongozi wengi sana. Hata anachokifanya Ibrahim Traore upande wa Afrika Magharibi ni mambo yale yale ambayo aliyazungumza Thomas Osagyefo Kwame Nkrumah hapo Addis Ababa. Kwa hiyo Mwakilembe, katika moja ya kitu ambacho alikizungumza Osagyefo Kwame Nkrumah, alisema kwamba Africa must learn to feed their people.
Mm.
Alizungumzia kwamba Afrika lazima ijifunze namna gani ya kulisha watu wake, kuepuka mambo ya kutegemea wazungu.
Mhm. Mm.
Ni hasara na ni aibu kubwa na ni fedhea kwa viongozi wa Afrika ambao mpaka misaada, chakula kinatoka nje, ngano inatoka nje, sukari inatoka nje, mchele unatoka nje, wakati ardhi tunayo, wakati mito tunayo, wakati nguvu kazi vijana tunao, wakati pesa tunazo, mabonde tunayo, yaani kuna kila kitu, lakini tumeshindwa kutumia vyema.
Mm.
Kwa hiyo Ibrahim Traore, kijana huyu ambaye ameingia madarakani, ameifanya Burkina Faso kusimama, ameifanya Burkina Faso kuheshimika, Ameifanya Burkina Faso kuwa na matumaini kwa maisha mengine baadaye.
Mm.
Mataifa majirani hapo, ukianzia na Gaboni.
Mm.
Gaboni, taarifa za juzi tu hapa ni kwamba Gaboni imefilisika, imeshindwa kulipa deni lake, inadaiwa milioni karibia 17 dola za Kimarekani. Wanatakiwa walipe hizo pesa ili waweze kumaliza deni lao, lakini Gabon imeshindwa. Gabon ilikuwa chini ya nani? Ilikuwa chini ya Mfaransa.
Mm.
Mataifa mengi ambayo Mfaransa alikuwa anatawala yananuka madeni matupu. Kwa hiyo Ibrahim Traore ni kiongozi tukuka, na kwenye kitabu changu ama kitabu chetu hiki ambacho tumekiandika cha laana ya madaraka, pesa na damu, ama pale haki inapokosekana, tumemzungumzia Traore kiundani zaidi.
Mm.
Kwa mwalimu wa neno la Mungu, unashangaa kwa nini viongozi wengine wanashindwa kufanya hivyo.
Yeah.
Ni kitu gani haswa hivi kweli Traore, yani tunashindwa kununua sisi matrekta 1000, tunashindwa kununua sisi pawatila 1000, tunashindwa kununua sisi pikipiki 1000, tunashindwa kununua sisi mashine za umwagiliaji.
Ndio. Ndio. Eh.
Tunashindwa kweli kabisa, tunashindwa kweli mpaka ifike hatua tunaagiza mpaka kuku nje, kuku tunaagiza nje kuku.
Mhm. Mm.
Tunakula sausage kutoka China, mwalimu neno la Mungu. Tunatoa ambao ni fake, sukari ambayo haina ladha, mchele hauna ladha, kuku hawana ladha.
Eh. Mm.
Yaani tunachukua vitu tu Mwakilembe, tumeshindwa kweli. Kwa Mwakilembe ni wazi kabisa kwamba Traore ni mwalimu wa wote, watu wakae darasani wajifunze.
Eh.
Lakini nafahamu ya kwamba mtu yoyote ambaye yuko karibu na Vladimir Putin hawezi kuwa mjinga mjinga, hawezi kuwa mpuuzi.
Mm. Ndio.
Na Vladimir Putin alisema wazi ya kwamba yuko tayari kufanya kazi na mtu mwingine yoyote yule ambaye yuko tayari kufanya kazi na Urusi. Amezungumza juzi, amesema yeye kama yeye anatamani sana Biden aendelee kuwa madarakani.
Mm.
Tunafahamu kwa nini anamchagua Biden, sababu Biden ni dhaifu. Amezungumza juzi hapa ya kwamba huko Urusi iko tayari kufanya biashara na Marekani.
Eh.
Utakumbuka pia vile vile Marekani mwaka 1775, Marekani hii ya leo iliwahi kuomba msaada kwa Urusi uje uwasaidie. Utakumbuka mambo mengi, walikuwa ni marafiki wakubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kama umemuona Ibrahim Traore amezuru hapo Niamey hapo ndani ya Niger, fahamu ya kwamba unaambiwa sio Traore peke yake, ni Traore yuko pale, Tiani yuko pale na Assimi Goita yuko pale.
Mm.
Nimeambiwa wote hawako pale maalum au mahususi kwa ajili ya kusaini mkataba.
Mhm.
Utakumbuka mapema kabisa mwishoni mwa mwaka jana, Mwakilembe, kama unakumbuka, viongozi hawa walikuwa wamewekewa vikwazo na umoja wa manyang'au, umoja wa matapeli, umoja wa wahuni.
Eh. Mhm. Eh.
ECOWAS ni umoja wa wahuni, umoja wa vibaraka, umoja wa wezi. ECOWAS ni umoja wa hovyo hovyo. Sababu haiwezekani wewe ni Waafrika, ni Waafrika.
Eh.
Sisi ni Waafrika sio kwa sababu tumezaliwa Afrika, sisi ni Waafrika sababu Afrika imezaliwa ndani yetu sisi. Alafu msio kwamba eti ECOWAS inawekea vikwazo kuwazuia.
Eh.
Tena sio kuwawekea vikwazo. ECOWAS ilikuwa inathubutu kabisa eti kutaka kuivamia Niger, kuivamia Mali, kuivamia Burkina Faso.
Mm.
Ni akili au matope? Mwakilembe, usione viongozi wamevaa suti, akili wanazo lakini sio timamu. Umeelewa Mwakilembe?
Okay.
Akili wanazo ila sio timamu, na pengine akili wanazo lakini hawazitumii katika ya kwao.
Mm. Mhm.
Wanatumikishwa ni watumwa wale wakubwa, watumwa wa Marekani, watumwa wa Ufaransa, ni viongozi wa Afrika wote jinsi walivyo. Kwa hiyo mwalimu, nimefurahi sana kuona hivyo.
Naam.
Kwa hiyo wale watu wanasaini mkataba, wanaunda umoja wao, umoja, hawataki kushirikiana, hawataki kushiriki kwenye laana.
Mhm.
Hawataki kushiriki kwenye laana sababu ECOWAS ni laana.
Okay.
ECOWAS imejaa laana. ECOWAS imeshindwa kutatua changamoto mbalimbali. Wale ECOWAS ni wauni. Sasa hawataki kushiriki mambo ya laana. Wamejiondoa kwenye laana, wameunda umoja wao ambao ni umoja wa Saheli, the Sahel State.
Mm. Mhm.
Sasa kama ulimuona leo kule Mwamba ametia timu pale, amekwenda kusaini moja ya mikataba ya kuunda umoja wao wenyewe, na kujiondoa kwenye umoja wa matapeli, umoja wa laana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, naomba mimi nikusomee kidogo hapa.
Mhm.
Ni furaha kwetu sisi, ni furaha kwa wote wazalendo wote wa Kiafrika tunapoona basi vijana wadogo kama kina Traore, wakina Assimi Goita wanaenzi na kuyaishi kuziishi falsafa za kina Mohamed Sékou Touré, falsafa za David Dacko, falsafa za kina Frantz Fanon, falsafa za kina Robert Matibili, Constantino Mugabe, falsafa za kina Silvanus Olympio, falsafa za wazee wetu wa kina Haile Selassie Ethiopia, falsafa za kina Goita wenyewe, Keita Modibo of Mali. Yaani tunafurahi kuona mambo yote yanafanyika haya. Sasa breaking news anasema Mwakilembe wa Swahili. Breaking news. Marais wa Mali, Niger, Burkina Faso walitia saini mkataba wa kuundwa kwa shirikisho, confederation, shirikisho. Lengo la msingi la mkutano huu wa kwanza wa umoja wa nchi za Saheli, yani maarufu kama ASI, Saheli maarufu kama AASS, unaohusishwa viongozi wa Burkina Faso, Mali na Niger, ilikuwa ni kupitisha rasmi ya waraka wa kuundwa kwa shirikisho la AGC kulingana na shirika la habari la Niger NAP. Mkutano huo ulifanyika Niamey, unaongozwa na kiongozi wa Niger Abdulrahman Tiani, marais Ibrahim Traore wa Burkina Faso na Assimi Goita wa Mali pia wamehudhuria mkutano huo Mwakilembe. Kwa hiyo kama ulimuona Traore yupo kwa kishindo, fahamu kwamba wenzake washatangulia. Jenerali Abdulrahman Tiani, kiongozi wa kijeshi wa Niger, alisema kwamba watu wa nchi yake pamoja na wale wa Mali na Burkina Faso wameupa kisogo umoja wa Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Wameupa kisogo umoja mwenyang'au. Wameona bora waunde umoja wao ulionyooka, sio umoja wa matapeli ambao wanafanya kazi kwa maslahi ya watu wengine. Wameupa kisogo Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Kwa hiyo ni jambo jema na ni furaha iliyoje. Umesikia mwenza amekwambia Tiani kwamba wananchi wa Niger wameupa kisogo umoja wa nchi za Afrika za Magharibi. Tunafahamu umoja huu ni umoja wa matapeli Mwakilembe. Vibaraka wale ambao wako chini, yani Tinubu anamsikiliza Mfaransa, yani Mfaransa anaongea na Tinubu ili Tinubu aende kuivamia nini? Kuivamia Niger. Ikabidi Afrika nzima watu wakaamka, sababu huu utakuwa ni upuuzi huu. Vijana wakaamka wakasema haiwezekani. Afrika nzima barua zikaandikwa, sio EFF, sio yani mashirika mengi wakaandika kwamba ECOWAS usije ukafanya huo upuuzi, sisi ni Waafrika, hatuwezi kupigana sisi kwa sisi, lazima tuelewane, tuwe kitu kimoja, kuyaenzi mambo ya wazee wetu. Mwalimu neno la Mungu. Basi mwisho wa siku ndo kama hivyo. Huyo ni Ibrahim Traore ambaye tunaomba Mwenyezi Mungu yupo madarakani sana mpaka mwaka 2030. Na hamna cha demokrasia hapa, hakuna cha kupiga kura hapa, hakuna cha duru ya kwanza, duru ya pili. Ni wananchi wameandamana Burkina Faso, wamesema kwamba huyu bwana aongezewe muda wake, yani aongezewe muda wake, na katiba imetwistiwa kwamba Ibrahim Traore atabaki madarakani mpaka mwaka 2029. Hakuna cha kampeni. Kampeni ni matendo, kampeni sio maneno. Watu wameshamuona mambo, wamefanya mambo makubwa, wasema hapana, hii inatosha, weka tiki. Maana unajua kuna wengine ni mdomo mrefu, mdomo mpana, mdomo mpana kama kasuku. Wao ni kulopoka lopoka tu, sifa za kijinga. Lakini Traore amefanya, watu wameona, walivyoona akasema kwamba hakuna haja ya kupoteza pesa kwenye kampeni, huyu bwana mpeni kula za ndio. Mwisho wa siku yupo ndani mpaka mwaka 2029 aweze kuwavusha watu wa Burkina Faso. Mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Mimi ni Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya na nipo hapa na Isaya Benson Mwakilembe. Kwa kumalizia tu Mwakilembe, ndugu yako kule amesema ya kwamba yeye hata ng'atuka na hawezi kung'atuka mpaka Mungu akishuka ndo atang'atuka. Namzungumzia Biden ambaye juzi alisema kwamba yeye ni mwanamke wa kwanza kuongoza, mwanamke wa kwanza mweusi kuongoza Marekani. Jana akasema ya kwamba hawezi kung'atuka madarakani, labda Mungu ashuke duniani amwambie ng'atuka na atang'atuka. Sasa unaona kabisa.